Teaching me to tell my people, praise hallelujah, kwa nini wanakwama, why they stuck, au why we do stuck. Praise God, hallelujah. Kwa nini tunafika tunakwama? Praise God, hallelujah. Are we together? I can tell my people, my word is the wings them to fly. If they believe in my word, they will have wings to fly. If they believe in our servant prophet, they have wings to fly. Praise God, hallelujah. Kwa ina maana kwamba kama hauna neno la Mungu ndani yako, there's no way you can be submissive. And if you're not submissive, it's very hard to fly to go in another level. Are you hearing me? Because when you have the word of God, kama una neno la Mungu linakusaidia, praise hallelujah, kuelewa namna ya kusubmit. Fanyeje? Kusubmit. Praise hallelujah. When you submit, meaning kwamba you will fly to go to your destiny. Praise hallelujah. Remember, the humble people, praise hallelujah, Mungu anainua nini? Wanyenyekevu. Sasa wanyenyekevu ni wale ambao wana neno. Praise hallelujah. Kupitia neno they fly. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? The what? They fly because they have wings. I mean, they have a word of God. Praise God, hallelujah. They have wings, meaning they have what? The word of what? Of God. Are we together? Ndio maana kuna sema akasema, if they believe in me, they will fly like an eagle. Praise God, hallelujah. Are we together? Meaning, if they believe in my word, they will have wings. Praise hallelujah. To fly to our destiny. Praise hallelujah. Or in your destiny. Praise hallelujah. Ina maana unapokuwa unaamini katika neno lake, unakuwa na mbawa. Praise hallelujah. Ya kufanyaje? Ya kupaa. Yaani mahali ambako kuna kikwazo. Praise hallelujah. Mahali ambako kuna mlima, praise hallelujah, ambao unatakiwa uchimbe mpaka uwe flat ndio upite, wewe unapaa. Praise hallelujah. Because you have the wings, meaning you have the word of God. Are you hearing me? Kwa ina maana kama huna neno la Mungu mahali ambako kuna kikwazo, you will remain there. You will stuck. Praise hallelujah. So why we stuck? Because we don't have the word of God. Praise hallelujah. Are we together? So if you don't have the word of God, it's very hard us to fly. Because the word of God makes us to fly spiritual, to go to our destiny. Praise God, hallelujah. Are we together? Na kwa nini nafika hatua adui anapata nafasi ya kuchukua vile ambavyo tunavimiliki? Are we together? Ni kwa sababu hatuna nini? Hatuna neno. Praise hallelujah. Kama hatuna neno, maana yake hatuna mbawa ya kuweza kukumbatia zile blessing. Praise God, hallelujah. Are we together? Ndio maana kitu cha kwanza kuku anapokuwa anatamia mayai anawaficha kabisa. Praise God, hallelujah. Are we together? Hata kama yale mayai yako 12 anachukua anapandisha pandisha anayaficha ili usiyajue. Praise hallelujah. Hata kama akitoa vifaranga, praise, afanyeje? Anaficha. Praise God. Are we together? Kwa ina maana kwamba hata wewe pia your blessing inafika hatua kwamba adui anakuja na anachukua kwa sababu hauna wings za kufunika nini? Your blessing. It's only the word of God can make you to protect what? Your blessing. So if you don't have the word of God, it's very hard to have the wings. If you don't have the wings, it's very hard to cover your blessing. Praise God, hallelujah. Ndio maana we need more to eat the word of God. Are we together? If we eat the word of God, we will have wings. Tutakuwa na mabawa. Praise hallelujah. Ya kufanyaje? Ya kuweza kufunika baraka zetu na kupaa. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? You can clap again to Jesus. Ndio maana anasema wazi kabisa, if we believe in him, believe in his word, we fly like an eagle. Kwa nini? Why he said we fly like an eagle? Kwa nini anasema tutapaa kama nini? Kama tai. Kwa nini? Ina maana automatically kama tuna neno na tunaliamini, praise hallelujah, we will fly in another level. Praise hallelujah. Are we together? We see in another level. Praise God, hallelujah. We will conquer the battle in another level. Praise God, hallelujah. We have our blessing in another level. But many of us, we stuck because we refuse reading the word of God.
So when we refuse, tunapokuwa tunakataa, hatuna muda wa kusoma neno, hatuwezi kuwa na mbawa. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Hatuwezi kuwa nini? Za kufanyeje? Za kuruka. Praise God, hallelujah. Za kuruka hatuwezi kuwa nazo. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? You know, kipindi hichi ni kipindi cha neema. The forgiveness is available. The mercy is available. Praise God. So why we stuck if the forgiveness is available? Kwa nini tunakwama? Kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunafikiri kwamba maovu tunakuwa tunafanya ndio ambayo yanazuia kwenda kwenye hatima zetu. Lakini okay, the forgiveness is available now. The mercy of God is available. Yaani rehema za Mungu ziko wazi. Msamaha wa Mungu uko nini? Uko wazi. Sasa kwa nini tunakwama? Why we stuck? Kwa nini hatusogei mbele? Something is wrong somewhere. Praise God, hallelujah. Kwa nini? Because there is no way, hata kama ukiomba rehema ukasamewa, kama una neno, there's no way you can fly. Kuna siri nzito sana kwenye neno la nini? Neno la Mungu. There's no way. Hakuna namna, hakuna njia ambayo tunaweza kutembea kwenye nuru kama tuna nini? Neno. Praise God, hallelujah. Ndio maana Biblia inasema neno lako ni taa nini? Miguu yangu. Kwa mahali ambako kuna kizuizi, praise God, hallelujah, neno linakumulikia. Are we together? Are we together? Neno linakusaidia kwamba njia hii ina mlima. Praise God, usipite huku, pita huku. Praise God, hallelujah. So if you don't have the word of God, meaning you don't have wings to fly to your destiny. Praise God, hallelujah. Are we together? Sasa mkiamini, when you believe in my word, praise it. In what? In my word. If you believe, hauwezi kupotea. So why we stuck? Nani ambaye hapendi mafanikio in this house? Nani ambaye hapendi? I ask you people of God, nani ambaye hapendi mafanikio? Nani ambaye hapendi? My dear, say mimi hapa sipendi mafanikio. Nani ambaye hapendi mafanikio? Can I see your hand? Can I see your hand there back? Can I see your hand? Nani ambaye hapendi mafanikio? Nani? Hakuna. Isn't it true? So why we stuck? Hakuna ambaye hapendi nini? Mafanikio. Because if we believe in Jesus, if we believe in him, why we suffer? Why we suffer? There's no way you can have spirit of obedience if you don't have the word of God. There's no way you can have spirit of prayer if you don't have the word of God. There's no way you can attract blessing if you don't have the word of God. There's no way you can walk in the right way if you don't have the word of God. There's no way you can conquer a sin if you don't have the word of God. Kama hauna neno, hakuna namna ambapo utaishinda dhambi. Kama hauna neno, hakuna namna utaikimbia dhambi. Kama hakuna neno, hakuna namna kama ya kufanya wewe uweze kuwa mtii. Kama hauna neno, hakuna namna ya kufanya utembee kwenye baraka zako. Are we together? That's why most of the time God, he puts us under the true servant of God to teach us how to walk in the way of the Lord. Praise the Lord. How to have wings, how to go to our destiny. Are we together? Are we together? Yes. Hakuna ambaye anapenda suffering. Mimi kwa kweli napenda matatizo sana. Katika mtu ambaye anapenda matatizo ni mimi. Mimi sijawahi kuona mtu kama huyo hapo. Umeisema kitu kama hicho hapo? Why we suffer? Why we stuck? And we are people of God. Praise God, hallelujah. Why we suffer? And we are children of God. The mercy is available.
Unasema, mimi nimefanya dhambi, Mungu ndo ameshaniacha, ndio basi. No, we will ask you where the mercy of God. Alisema wazi kwamba mwana wa Adam anayo mamlaka ya kusamehe dhambi duniani. Are we together? Sio mamlaka, tuna amri ya kusamehe nini? Dhambi. Wewe. Na nikasema Yesu. Na akasema kila makufuru ambayo watafanya wanadamu chini ya jua watasamehewa. Are we together? Isipokuwa tu nani? Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayekufundisha neno. Unapokuwa unajifunza neno unaota mbawa. Ukiota mbawa you become a dangerous in the realm of the spirit. Are you hearing me? Unaweza ukawa umekaa sehemu uko na jiwe lako la adhabu, umekaa sehemu umeliatamia hivi. Adui anasema ehe, amekwama. Afanyeje? Amekwama. Praise God, hallelujah. Are we together? Uko na jiwe lako la dhahabu umeliatamia hivi. Adui anasema amekwama pale. Kumbe hujakwama, una mbawa pale. Anafika anashangaa tu. Praise God, hallelujah. Mbona sasa huyu alionekana kama amekwama? Praise God, hallelujah. Are you hearing it? Because you have the wings, meaning you have the word of what? Of God. There's no way he can touch you. You become untouchable in your blessing. Are you hearing me? Ndio maana anatufananisha na eagles, because eagle they fly higher and higher. Praise God, hallelujah. Are we together? Sio kunguru, anasema eagle. Are you hearing me? Anasema nini? Eagle. Nasema anapokuwa tai amekaa sehemu, anapokuwa amekaa utafikiri ni ndege ambaye kapigwa, hawezi nini? Hawezi kupaa. Msogelee pale. Tusikie anasema hey, ndivyo inavyotakiwa tuwe watoto wa Mungu. Sio kitendo mpaka adui anakuja anasema ameshakwama. Anakuja anakuta unafanya hivi. Hey. Anasema ehe, haya, nini kazi? Anabeba kazi. Anapeleka. Anakuja tena. He. Anatambua kwamba kumbe kwenye kwapa ulificha uchumi. Anasema ehe, uchumi. Hauwezi kupaa kwa sababu huna neno. There's no way you can fly. Praise God, hallelujah. People of God, we stuck kwa sababu hatuna neno. Na kama hatuna neno, maana yake hatuwezi kuwa na maarifa. Even to sense the atmosphere of the enemy. Unajua kuna mazingira ambayo kama una neno unapotembea unajua something is wrong. Praise God, hallelujah. Something is what? Is wrong. Are you hearing me? Sineka vizuri? Why we stuck? Kwa nini tunakwama? And we are complaining a lot. Tunakwama na baada ya kukwama tunazidi kudidimia hapo hapo. Baada ya kwenda mbele hatuendi, tunarudi kurudi nyuma kwa sababu hatuna mbao. Kwa light kama ungekuwa na muda wa kulisoma neno la Mungu. Praise God. Roho Mtakatifu angekuwa anakusaidia kukufundisha. The more you learn the word of God, praise God, ndo kadri mabawa yako yanavyozidi kukua in the spiritual realm. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Are we together? In the spiritual realm. Ndio maana inakuwa is very very hard devil to touch you because you become untouchable.